Mtu akikulipa milioni 1 kwa mwezi ni hela ndogo? Sio hela ndogo, umeona? Alafu kuna maduka mengi sana hapa Dar es Salaam sana, na wale wote ni watu wazima wamefungua, hawana muda. Wengi wenye maduka ambao wanafungua wana kazi zingine, kwa hiyo wanahitaji mtu kijana wa kuwa anakuja pale dukani anamtengenezea maudhui, anaposti kila siku bidhaa ambazo ziko pale dukani. Vijana wako wapi? Wamama wanasumbuka huko na maakaunti, yuko kazini, anapokea simu za wateja, wajibu wateja DM, na kati kuna vijana tu ambaye anaweza akawa anakaa nyumbani tu, anakaa nyumbani, anahitaji mtandao wake wifi fresh, anafanya kazi.
Kwanza nakupa hongera sana kwa sababu umekuwa una inspire vijana wengi sana tena sana. Kwa hiyo mimi nakupa hongera.
Thank you so much. It's my
Unafanya poa sana kwenye ubahuru.
I know. Thank you.
Kwa haraka haraka, kwa mtu ambaye tuseme ukiachana na masuala yani mbele ya kamera, Ney Paul ni nani?
Mimi naitwa Neema Paul. Jina langu la Instagram ni Ney Paul. Mi ni social media account manager ambaye na manage page za social media huko za watu mbalimbali, makampuni ya ofisi ya hapa pia. Mimi ni content creator ambaye natengeneza maudhui. Mimi yeah, ni model. Mimi pia ninafanya kazi na Team XXL, content creator wa Team XXL. Yeah.
Na mtangazaji.
Sio sana. Sio sana.
Umesoma Bachelor of Arts in Communication. Ulikuwa na vision gani hadi ukasoma communication study?
First of all, watu tulio apply hiyo kozi tulizania ni mass communication. Ilikuwa ndo kozi mpya, yani ndo sisi ndo wanafunzi wa kwanza wa communication studies. So by the time tumekuja ku find out, ilikuwa ni kwamba usema, no, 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 tutabadilisha tunaenda kusoma kwenye mass communication. Lakini tulivyokuwa tunasoma tukuja kugundua hiyo kozi imebeba vitu vingi sana, hata mass communication iko ndani ya hiyo kozi. Yani kwa mimi naweza nikawa afisa mawasiliano sehemu yoyote kwa sababu nimesoma communication in health, communication sijui, yani kwenye vitu mbalimbali. Yani kwa hiyo, yani imebeba vitu vingi sana. Kwa hiyo tuliona opportunity kubwa sana na ni kozi nzuri ambayo walimu wa pale, walimu wetu ambao wanatufundisha wameipambania mpaka imekubaliwa na ikuwepo pale, na sisi wanafunzi wa kwanza walimu walitupambania haswa kwa kiasi kikubwa. So yeah, ndio ilikuwa hivyo.
Okay. Kwa mwanafunzi ambaye anasoma communication sasa hivi, kabla hajaingia hajaja kwenye industry kwa mawasiliano moja kwa moja, vitu gani ambavyo unahisi skills gani ambazo zingine itabidi aziongeze?
Ambaye anasoma communication studies. Kwanza kabisa uanze kujitangaza uwezo wako, kwa sababu kwenye industry ya entertainment au industry ya mawasiliano watu ni wengi. Yaani watu ni wengi sana ambao wana hizo skills. Wewe una kitu gani cha kipekee? Sisi tulianza kujitangaza kupitia mitandao. Kwa tunatumia Twitter, wanafunzi wengi tu kwa tulikuwa tunatumia Twitter, tulikuwa tuna, yani like tunaonyesha uwezo wetu through social media, kwa sababu mimi nimesoma somo la social media ni kama somo peke yake. Kwa hiyo yani tuliona fursa katika hilo somo na tukaiendea. Yeah.
No.
Kwa hiyo katika kile unachofundishwa, katika ile kozi unaisoma kwa mwaka afu uje kuirudia, tafuta kozi yako moja tu pale, ibebe, tembea nayo, jitangaze, jione kama unajipata pale, fanya hivyo. Mimi nilijipata kwenye course ya social media basi.
Big up sana.
Yeah, thank you. Thank you. No, nasoma communication.
Communication.
Communication studies. Oh, that is nice.
Okay, poa sana. Kwenye umodo sasa, ilikuwaje hadi ukawa modo? Nani ambaye alikumotivate na ndoto zilianzia wapi?
I used to like it. Shuleni nilikuwa natembea kwenye mafashion show nini ile. Si unajua ukiwa mwembamba watu wanakuona, unafaa na nini. Kwa hiyo nilipomaliza form 4 hadi nikaa nasema, mimi sitaki kwenda 5 na 6, nataka niende chuo ili niwe modo, nifanye mambo ya fashion na vitu kama hivyo. Sijai kujiona kwenye umisi ila umodo nikaa ndo napenda sana. Watu wakanishauri, no, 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 nenda chuo, nenda 5 na 6 utapata experience, utakutana na watu wengi. Yeah, so baada ya kumaliza 5 na 6 nikaja chuo University of Dar es Salaam. Dar es Salaam kuna opportunity nyingi sana. Yaani za umodo nini. Yaani in short Dar es Salaam kuna opportunity nyingi sana. Kwa hiyo nilivyo hauzioni au hauzitafuti? Utakuwa hauzitafuti. Yeah, kwa hiyo kulikuwa kuna Swahili Fashion Week, nikaenda kwenye audition mara kwanza, nilijitolea. Tatizo watu wanapendaga kuona unaenda ndo mara ya kwanza, hutaki hata kuvolunteer.
unataka uanze kulipwa. No, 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 mimi nilianza kwa kujitolea, niliamini nitaweza, nikapata designers wa kunivalisha, nikatembea kwenye Swahili Fashion, kwenye stage la Swahili Fashion. Mungu ni mwema. Baada ya hapo nikaendelea, nikaendelea, nikaendelea mpaka sasa imebidi tu nafanya tu kama ni kitu ambacho ni short, sio kama nafanya kiniongezee hela, nafanya kwa sababu ninapenda. Yeah.
Changamoto gani ambazo ulikutana nazo kuna da hapa sasa naweza nikakata tamaa muda wote?
Ufupi. Mi ni mfupi. Yaani mara nyingi sikizi vigezo kabisa vya umodo, maana unahitajika mabinti warefu kidogo, na kuna kipindi hicho nilikuwa niko mwembamba sana. Yaani unajua sisi madesigner hapa Tanzania kuna namna na wenyewe wana picha yao ya mamodo tofauti na industry ya nje. Yaani unakuta ni mwembamba kabisa, mwembamba na anapata designer wa kumvalisha, lakini sisi huku ukiwa mwembamba zaidi hawakutaki, na ukiwa mfupi hawakutaki. Kwa hiyo yani hivyo vitu kama hivyo, sijawahi kupata changamoto nyingine.
Na ilishawahi kukupa stress kabisa kuna da hapa sasa ili swala sasa mbona kama inakuwa miisho sana?
No, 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 kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nafanya kwa kupenda, sio kitu ambacho nafanya kiniongezee labda kwenye akaunti yangu ya nini. Kwa hiyo yani hamna. Hamna. Ni hata leo nikisema mwaka huu naenda kushiriki, nashiriki tu kwa sababu napenda tu, labda niko idle, mwezi wa 12 nitakuwa idle nini. Nasema let me just do it.
Okay. Sasa kutoka kwenye chuo kikuu cha Dar es Salaam kuja Clouds. Hongera sana.
Nashukuru.
Ilikuwaje?
Ni story ndefu, lakini through social media waliweza kuona uwezo wangu.
Ukafanikiwa.
Yeah.
Okay. Na hapo unapiga ubahuru.
Nafanya vitu vingi.
Sasa tukija kwenye ubahuru hapa. By the way mimi nilikuwa yani of course nafuatilia sana. Na unafanya poa. Na unatisha kweli.
Nashukuru sana.
Mara nyingi watu tunafanya vitu ambavyo tunavipenda. Unapenda sana mapenzi kwenye ubahuru?
No, ukiangalia pale kwenye Ubahuru, sio mimi ndo nayekuwa natoa elimu, ni Kan Baruku. Mimi niko pale tu yani kama nyie ambavyo yani nawasilisha maswali ya watu wengi ambao wanakuwa nayo, ndo nawasilisha kwa Kan. Kan ndo mtaalamu wa hivyo vitu. Kwa hiyo mimi nilikuwa tu pale kumuuliza maswali na tuna have a little discussion kwenye kitu ambacho nakijua na vitu kama hivyo, lakini sio mzuri upande huo kabisa.
Sio vitu vyako.
Ah, ah, hapana. Yeah, hapana.
Kipindi upo chuo, kiasi gani cha pesa ambacho ulishawahi kukiomba kwa mpenzi wako?
Sikumbuki hata kama nilikuwa na mpenzi. Yaani kwanza nilikuwa mdogo, akili zangu yani sikuwa hivyo, alafu muda, kwa nini kwanza nitumie pesa nyingi? Kwa sababu nilikuwa napata pesa ambayo ya kukidhi mahitaji yangu, nilikuwa nakaa hostel mpaka nimekaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili nahisi, mwaka wa kwanza tu. Mwaka wa pili nikarudi nyumbani ambapo napata kila kitu. Sikuwa na tamaa ya kitu chochote kwamba kama ni simu nilinunuliwa. Yaani nilikuwa nyumbani napata kila kitu. Sina haja ya kumuomba eti mpenzi sijui nini nini. I was so young. I was so young for real. Yeah.
Yeah. Kwa matumizi yako ya kawaida kwa siku ulikuwa unatumia shilingi ngapi?
Kwa siku ilikuwa ikitokea nikienda chuo, wewe unazijua chips za kule hivi juu?
Nazielewa vizuri.
Kule karibia na wapi? Achana na chips za Yombo. Hizi chips za hapa katikati. Una hapo. Tulikuwa tunanunua 1500. Nyingi tulikuwa tunanunua na juice, unaona kulikuwa kuna juice 500.
Yeah.
Ukila labda na mishikaki kwa hiyo inakuwa kama shilingi 3000. Yaani chakula tu mimi nilikuwa natumia shilingi 3000 chuo. Yaani kwa sababu labda kama niwe na kipindi cha asubuhi saa 12, alafu vipindi vimefuatana. Kwa hiyo lazima nipate breakfast, nipate lunch, lakini for the whole day naweza nikatumia shilingi 5000, shilingi 10,000. Yeah.
5.
Unajua ni kwa nini? Kwa sababu siku tunakula sehemu ya kawaida. Chakula chuo unajua pia wanazingatia kipato cha mwanafunzi.
Sasa hivi ukimwona mwanafunzi ambaye yupo chuo kikuu kwamba yeye asipopata message ya mpenzi wake darasani akienda haelewi kabisa kabisa, wewe binafsi huwa unamchukuliaje?
Inategemea na focus yako iko kwenye vitu gani. Yani mimi simlaumu, huenda ni yuko sahihi. Unajua kuna watu wanasema nikimaliza chuo niolewe, na huyo mtu aliye naye ndo huyo huyo anamwamini hata. Kwa hiyo asipojibu message si unachanganyikiwa? Kwa hiyo focus yake iko huko, sisi wengine focus ilikuwa ni kabla niko chuo, yani kabla sijamaliza chuo nataka niwe nimeshaingia kazini. Yani kwa hiyo hiyo ndo ilikuwa tunatafuta opportunities kila siku, tunajitangaza, tunaonyesha uwezo wetu, vitu kama hivyo. Yeah. Kwa hiyo mi simjudge, mi I don't judge people. I really don't judge people for real. Sipendi kujaji watu. Kuna watu kabisa kuolewa hiyo ni passion yake, anataka from within na anapenda familia. Yeah, anapenda familia sio kosa. Yeah, sio kosa. Kupenda familia, kuwa mama wa nyumbani nini, sio kosa.
Mwingine focus yake ni anataka kabla akimaliza chuo aingie kazini. Kwa hiyo mtu kama huyo na yeye focus yake huko kwingine. Mwingine anataka akimaliza arudi nyumbani kwanza apumzike. Yani life, yani hizo ndo machaguo ya maisha. Kwa hiyo I really don't judge people. Yeah.
Katika siku chache ambazo zimepita kuna content yako ambayo ulisema Kiredio hawafeki maisha kuhusiana na content, kwamba ulikuwa unamaanisha kwamba content zinalipa sana.
Vibaya mno. Vibaya sana.
Watu wengi walicrush sana kwa kiasi kikubwa.
Digital world bado ni mpya. Yaani huu ulimwengu wa digital bado ni mpya. Yaani wewe sasa hivi ukienda ukamwambia mzee wako labda unahitaji milioni 10 uinvest kwenye akaunti yako ya social media, hata kuelewa. Wewe mwenyewe bado hujui kama ni hiyo milioni 10 unaweza ukainvest vipi. Lakini watu wameinvest. Ile account unaiona inakuwa watu wamefanya ma photoshoot. Sio kwamba wanajionyesha wana shape sana, hapana, hiyo ni katika namna ya hivyo. Vocha unazoweka hizo ni investment. Kwa hiyo digital world bado ni mpya. Watu wazee wetu, hata mimi mwenyewe mzazi wangu bado hajajua anaweza kutengeneza vipi pesa kupitia social media. Lakini niliowataja mimi nawajua wametengeneza pesa. Nyie si mnaona kila siku. Yule Kiredio tangazo moja anakwambia anafanyia shilingi ngapi? Kuanzia milioni 3 kupanda juu, anapata matangazo mangapi kwa mwezi? Ukihesabu, si hafeki maisha.
Okay, sasa tukitaka sasa hivi sasa uwashauri sasa wanafunzi ambao sasa hivi wapo vyuo vikuu wafanye nini sasa ili content wazitengeneze?
Bosi wangu hapa amewaambia find a niche. Hapa alipokuja amewaambia find a niche. Tafuta sehemu ambayo unajiweza, unaweza, wewe una kipaji au kuna kitu unapenda kufanya, stick nacho alafu kipeleke mtandaoni. Wewe unapenda kupaka watu makeup, nenda mtandaoni. Wewe unapenda kila weekend ukiwa zako nyumbani unaweza kucheza mpira huko nanili huko mtaani, jirekodi. Yule jamaa nani yule anachezaga mpira wa mtaani mtaani yule nani? Yule si mtani mtani tu, lakini unaona video zake zinagonga hadi milioni, milioni 10.
Yule for sure.
Sasa unaona vitu vya kawaida kama hivyo. Kila ambacho unaamini unaweza kukifanya vizuri, kipeleke mtandaoni. Maisha yako ya kawaida yapeleke mtandaoni. Anzia na ulichonacho. You don't have kwamba ni sasa sio lazima mpaka uwe na ile simu sasa nasubiria mpaka nipate iPhone ndo nianze. Nasubiria mpaka nipate nini? Ile level ambayo unaingia kuscroll kucheka watu mtandaoni ambao wanafanikiwa wanatengeneza pesa, unaenda kucomment, unawaongezea hela. Hiyo vocha hebu ifanyie kitu. Hakikisha ukiweka vocha yako ya shilingi 2000, miaka miwili baadaye ije ikurudishie hiyo hela, hiyo 2000 ije irudi. Umeelewa? Kwa hiyo maisha yako jamani, kwa nini niongee sana na kati mnamuona yule dada wa, yule the shoes. Yule si mnasoma naye yenyewe? Sasa ameanzaje? Si anaonyesha akiwa anajiandaa, leo nina kipindi kimoja, leo nimetoka chuo nimechoka, naenda kula sehemu fulani. Ameanza hivyo. Sasa hivi yuko wapi? Si huyu hapo? Sasa onyesha ambacho, hebu maisha yako yahamishie mtandaoni, onyesha watu ambacho unataka wewe waone. Sio kila kitu hivyo, lakini pia onyesha uwezo wako. Usiingie tu mtandaoni unajiposti tu alafu then what? Onyesha, tengeneza maudhui, tengeneza content na vitu kama hivyo. Yeah.
Bana, elimu imekuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo mfano kama mwanafunzi ambaye anaanza sasa hivi, mfano wewe ulianza kutengeneza content kipindi upo mwaka wa pili, ilichukua muda gani hadi ukaja kutengeneza kipato?
Tokea niko mwaka wa kwanza, mi nimeanza kutumia Twitter. By nahisi kuanzia mwaka wa tatu hivi, Twitter ilianza kutulipa. Twitter ndo mtandao pekee ambao unalipa direct. Kwa hiyo yale mimi nilikuwa nikiamka asubuhi nikiposti good morning, nikiingia nasema labda leo nimechoka sana, like vipindi vilikuwa ni vingi, nini, zile content zangu zote mwisho wa mwezi naingiziwa dola zangu natulia. Umeelewa? Twitter yani sisi ndo watu wa kwanza kabisa Twitter inaanza kulipwa, sisi ndo tulikuwa tunalipwa. Umeona vitu kama hivyo. Sasa ndo maana mimi nikaa nawashauri watu. Leo Instagram hailipi wala TikTok hailipi. Lakini sasa hivi umeona viongozi wengi wa Afrika wanasimama kidete, kwa nini vijana wetu wanatengeneza maudhui na hawalipwi? Kwa it means in 2 years to come, 1 year to come, au hivyo mtaanza kulipwa. Kwa nini nyie msio watu wa kwanza kuanza kulipwa? Umeelewa? Na social media inahitaji new faces. Yani labda tumeshachoka kuona kina redio, kina Kiredio wale wale, kina Eliudi wale wale, kina Asma wale wale, au kina The Shoes wale wale. Waje watu wapya. We need to see new faces na uwezo wao na vitu kama hivyo. So mwakani nini, anzeni nyie ndio kuwa watu wa kwanza kuanza kulipwa. Na mtandao sasa hivi it's not about having so many followers na nini. Tuna engagement, kuna kitu kinaitwa engagement. Pata time, nenda ukasome.
Mimi nimejifunza namna ambavyo Instagram inafanya kazi, nimejifunza ambavyo TikTok inafanya kazi, nimejifunza namna ambavyo Twitter inafanya kazi. Sijajifunza sana kuhusu Facebook. Yeah, sijajifunza sana lakini pia Facebook inalipa.
Lakini sasa ndio inalipa sana.
Ehe. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo pata muda nenda ukajifunze. Kuweni nyie, jitahidini, yani Instagram ikianza kulipa pap, mmeshatengeneza engagement nzuri, mnaanza kulipwa. Engagement ya milioni 1 unaingiza hela ya maana. Yaani unaingiza wewe ukipata dola 200 ambayo labda tuseme ni 500,000 na kila mwezi wewe mwanafunzi, ni hela ndogo kweli hiyo? Sio hela ndogo. Watu wanalipwa madola 1,000 wenzetu kule. Kwa hiyo tengenezeni maudhui na sio lazima kila mtu ataonekana social media. Si unaona mtu kama mimi? Sio kwamba mimi sionekani sana, lakini nyuma yangu ninatengenezea watu wengi sana maudhui. Natengenezea sana. Hata wewe unaweza, kama kuna mtu anasema sitaki kuonekana, basi fanya hivi, anza kuwa unatengenezea watu wengine maudhui. Mi naweza, mi nanunua zangu vifaa, nafanyeje? Naenda kwenye duka la mtu namwambia anaweza kuwa nakupostia vitu, ananipa account, naanza kumpostia. Mtu akikulipa milioni 1 kwa mwezi ni hela ndogo? Sio hela ndogo, umeona? Alafu kuna maduka mengi sana hapa Dar es Salaam sana, na wale wote ni watu wazima wamefungua, hawana muda. Wengi wenye maduka ambao wanafungua wana kazi zingine. Kwa hiyo wanahitaji mtu kijana wa kuwa anakuja pale dukani anamtengenezea maudhui, anaposti kila siku bidhaa ambazo ziko pale dukani. Vijana wako wapi? Wamama wanasumbuka huko na maakaunti, yuko kazini, anapokea simu za wateja, wajibu wateja DM, na kati kuna vijana tu ambaye anaweza akawa anakaa nyumbani tu, anakaa nyumbani, anahitaji mtandao wake wifi fresh, anafanya kazi.
Sasa
Milioni 1 kwa mwezi, yale maduka yanauza hata milioni 20, yanauza milioni 30 kwa mwezi. Kwa nini msikimbilie hizo opportunity?
haonekane watu.
Social media ina opportunity nyingi sana. Maana nakwambia unaweza ukawa content creator, ukawa social media account manager. Kuna mambo mengi sana sana.
Bana, mimi nikushukuru sana kwa sababu sasa hivi una haraka. Kitu cha mwisho, toa tu ujumbe kwa audience yetu ya Student Connect.
Hey, thank you so much Student Connect for having me. I really do appreciate you guys. Na hiki ambacho mmeanza kukifanya, kuweni na consistency, fanyeni mara kwa mara, watu waone, vijana wajifunze. Yeah, and mwekeni Mungu mbele sana. Ni Mungu anaweza, Mungu anajibu maombi. Yani God can give you anything. Yani kama unaweza kuamini baba yako anaweza akakupa milioni 1, Mungu anaweza kukupa hata billions of money kwa sababu yeye ndo ana own kila kitu. So believe in God, pray, maisha yako weka focus kwenye vitu vya msingi. Kama ni mapenzi kwako ni msingi, weka huko. Kama ni kazi, weka, kama ni pesa, weka huko. Yeah, thank you sana Student Connect for having me.